Ibada. Tumpe makofi mazuri. Amen. Alafu tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tumchanganyie na shangwe na vigelegele kidogo. Amen. Unaweza kaa kwa kiti yako ya baraka na Bwana akaweze kukubariki. So tunashukuru Bwana kwa siku ya leo. Kama vile Mrs. Pastor ameweza kuomba ya kwamba mchungaji ameweza kupeleka injili CFF ya Laksama. Kwa hivyo ni sisi tuko na tutaweza kubarikiwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nitaingia kwa ujumbe ambao niko nao siku ya leo na tutaweza kubarikiwa. Wale ambao wamekuwa wa Sunday ile ilikuwa tumeanza safari ya kuongea about generational altars. Ujumbe ambao nasikia uko ndani ya moyo wangu na kwa njia ya uzito sana. Na nataka tuendelee na hiyo ujumbe ya kwamba kuna generational altars ambazo tunafaa kuharibu. Wakati mwingine tunapitia mashida ama tunapitia katika mambo katika haya dunia, na wakati mwingine tunajiuliza kwa nini tupitie hii, lakini hatujui ya kwamba kuna kitu inaongea juu yetu ambayo inafanya tufinyike, ambayo inafanya hata tusipate mafanikio. Wakati mwingine tunapata mawazo mengine, sio sisi. There is a generational altar ambayo iliachwa, ambayo ikuko na madhabahu ambayo iko kwetu ama kwenu, ambayo inakushika mpaka siku ya leo. And unless we break that altar, maisha yetu hayatabadilika. Praise the name of the Lord. Lakini by the grace of God na ile neno ambayo ameweka ndani yetu, tunakoboa familia zetu katika jina la Yesu. Tunakoboa biashara zetu katika jina la Yesu. Mambo haifai kuwa ya kawaida. Na wakati tunapata mambo, wengine wanasema ni mambo ya kawaida, but things are not the same we think. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haiko vile tunafikiria. Kuna kitu ambayo iko behind every shida ama every problem ambayo unapitia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nikianza kwa wale hawakuwa, nitarudi nyuma kidogo. Na hii ujumbe tutaendelea mpaka tarehe 5 ambayo nimehimiziwa mpaka tukapaga na mchungaji ya kwamba tutakoboa familia zetu katika jina la Yesu. Hatutapitia mashida tena. Praise the name of the Lord. Tumekuwa kwa Nairobi miaka 10 lakini hakuna improvement ambayo tunapata. Na wakati tumepata improvement haitusaidii. Praise the name of the Lord. Tunaanza biashara mahali umekuwa mwaka wa kwanza, badala ya kuendelea tunaenda tukirudi nyuma. Tarehe 5 tutakoboa maisha yetu katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Na nikiwa wa kwanza, kwa sababu hii ni kitu ambayo imeniguza na nasikia we need to share with you. So we talk of generational altars. Na tuliweza kusema ya kwamba an altar is an elevated monument, ama ni kitu ambayo imeinuliwa, na hii kitu ambayo ina connect spiritual realm with the physical realm. Napitia tu kwa sababu tulikuwa tumepitia hii. So we said an altar, it is an elevated monument. Ni kitu ambayo imeinuliwa, ni kitu ambayo imewekwa mahali. So an altar sio kitu ambayo unaweza sema ya kwamba an altar is created, an altar is built. Praise the name of the Lord. Madhabahu ni kujengwa, huwa inajengwa. Wengine madhabahu inanunuliwa, na hiyo madhabahu it connects the spiritual realm and the physical realm. So wakati spirit realm inaongea, ina connect na your physical realm. Praise the name of the Lord. Wengine wetu tuko na madhabahu ambayo ni ya nyumbani. So wakati tumefika Nairobi, this altar ambayo iko kwenu inakunenea, inakufuata mpaka mahali huko. Praise the name of the Lord. And we say that an altar lazima iwe na vitu mbili. It must have two things. An altar, it must have a priest and it must have a sacrifice. Jina la Bwana litukuzwe. So for an altar to be on fire, ili madhabahu iwe na moto, ili madhabahu iweze kufanya kazi yake, either it is a positive altar or a negative altar, kwa sababu madhabahu ya shetani ni madhabahu na madhabahu ya Mungu ni madhabahu. Praise the name of the Lord. So for an altar to work, for an altar to work on our lives, there must be a priest And there must be a sacrifice. And that is why here tuko katika madhabahu ya Bwana na tuko na mnenaji hapa ama tuko na priest wa hapa. So what we need ni kuleta sacrifices katika ile madhabahu. And that is why you see kuna madhabahu unaweza kaa iko na mchungaji lakini haiwezi ikakutetea. Why? Because hiyo madhabahu iko na priest, but it is your work to surface that altar with a sacrifice. Jina la Bwana litukuzwe. Haya ni mambo ambayo iko na uzito, and I know God will help us. Na kama hiyo Mrs. Pastor ameomba ya kwamba wingu yote kubwa ambayo inaweza fanya tusisikie hii neno itaondolewa katika jina la Yesu. So we said, now when we talk of generational altars, we are talking of generational altars. Kwa hivyo ni madhabahu ambayo iko katika familia. And number one, we said, remember those who are here, we say you cannot choose your family. Hauwezi ukachagua ile familia ungetaka kuwa. Mimi ningeulizwa, si ningesema niwe familia ya Kenyatta? Charles, mimi ningeulizwa, yani kungekuwa na opinion ya kwamba ungetaka kuzaliwa familia gani? All of us here, hakuna mtu angesema kwa ile familia yako. Praise the name of the Lord. Kwa sababu katika ile familia kuna madhabahu inapigana, lakini ukiangalia familia zingine zinainuka. Kwa hivyo hata wewe unatamani kukua katika ile familia, lakini hata nikitoa dhabihu ya aina gani siwezi kuwa katika familia ya Kenyatta. Mimi ni familia ya Muguongo kupona. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ile nitafanya ni kupigana vita ya familia yetu mpaka niinuke nikiwa mshindi. Leo tunapigania familia zetu katika jina la Yesu. Leo tunapigania our families mpaka ziinuke na tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Tulisomewa ya kwamba tunalipa madeni ya watu ambao walikufa. We are paying debt ya watu ambao walikufa. And that is why tunang'ang'ana hapa Nairobi, lakini evil voices ambazo zilinenwa tutazibomoa katika jina la Yesu, na tutasimama katika madhabahu ya Bwana na tumtolea sacrifice mpaka familia zetu zisimame katika jina la Yesu. So we said you don't have power over your family. Hauna nguvu. Ile familia umezaliwa mpaka ukae pale. And that is why unaonaga familia zingine zinakuanga, yani shosho wa huko alikuwa mganga. Unapata hiyo familia mpaka watoto wa watoto wake. It is a generational altar. Ni madhabahu ya uganga inanena pale. Kwa hivyo hata wewe ukuwe na watoto wako, unless ukomboe familia yako, hiyo familia yako itaongeleshwa na ile madhabahu ya kwenu. Praise the name of the Lord. Any evil altar, oi Ngai wakwa, tutazibomoa katika jina la Yesu. Madhabahu yote ambayo inanena ushago wetu na tuko Nairobi, leo hii tutazipindua katika jina la Yesu. We must change our nature of life. Ni lazima tubadilishe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unapata ya kwamba we are paying debt. Ni watu ambao walikufa, lakini sisi tuko Nairobi. So vile walinena, hiyo mambo yote yanatufuata. Na nikakuonyesha the pattern ya kwamba shosho yako alikuwa hivi, nyanya. And that is why Paul anaambia Timotheo, nimefurahishwa na imani, lakini sio imani yako, ni imani ya shosho yako. Kwa hivyo hata sio ya mama yake. Paul anafurahishwa na imani ambayo ni ya shosho yake. Kwa hivyo Paul ama Timotheo amewekwa Paul anafurahishwa sana na hii imani, lakini kumbuka sio imani ya Timotheo. Praise the name of the Lord. Ni imani ambayo ilikuwa na nyanya yake. Kwa hivyo hiyo imani imepita mpaka generation, inakuja mpaka kwa Timothy. Praise the name of the Lord. Tunaomba generational altars zitabomoka in the name of Jesus. So every family, either rich or poor, has something that they are dealing with. Hiyo familia nasema ningezaliwa ya kwamba naona wako sawa. It is a rich family, but they have a battle they are fighting. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui kama unanisikia. Hiyo familia ambayo naona iko sawa, kuna ile vita ambayo wanapigana, either rich or poor, kuna vita ambao wanapigana. Naweza nikaona familia yetu, lakini katika hiyo familia Na vile una every battle ama ile familia ambayo unaona kama iko sawa, vita yake iko juu kuliko vita yako. Jina la Bwana litukuzwe. So when we talk of generational altars, we say that every family, either rich or poor, they are dealing with a common battle. Now, generational altars, we say for you to deal with generational altars, wengine wanasemaga you must be born again. It is okay. Lakini wale ambao wameokoka ndio wanafuatwa na hii generation altars. Why? Because salvation comes as a package. Once you get ama wakati umeokoka, number one, you must be healed. And that is okay. Tumeponywa, kuna mambo tumeponywa. Lakini number two, we need deliverance. Na hii ndio tumepotelea. Jina la Bwana litukuzwe. Tunasema tumeokoka. Tunakuja kanisani every Sunday. But what we know ni ya kwamba tumeokoka, lakini we need to be delivered from an altar of our family. Jina la Bwana litukuzwe. And that is why tunapitia mashida na tumeokoka. 99% ya watu ambao wanapigana battles ya kifamilia ni wale ambao wameokoka. Kwa sababu wao wameona wameokoka ya kwamba maisha yako sawa, but wanasahau ya kwamba they need to be delivered in the name of Jesus. Tarehe 5 tutakombolewa katika jina la Yesu. We must be delivered in the name of Jesus. And I taught you, nikakwambia ya kwamba being delivered sio ya kwamba ati unaitwa hapa ati mpaka uanguke. No. Hapana. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi hata ya mwisho sijui nilianguka, hata sijui ni lini. Labda roho ikue juu sana. Roho ni gumu sana. Kuanguka mimi ni gumu. Praise the name of the Lord. Na ukiona nimeanguka, nimeguza moyo wa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. So wengine wanagojaka ya kwamba mpaka wataanguka that they are delivered. No, unaweza ukakombolewa hata wakati unasikia hii neno katika jina la Yesu. You can be delivered hata wakati unatoa sadaka hapa. Unaweza ukakombolewa. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini shida yetu tunaenda kutafuta kukombolewa kwa waganga ya kwamba tukombolewe. Unajiongezea mashida. Ingia kwa nyumba ya Bwana utakombolewa in the name of Jesus. Jina la Bwana litukuzwe. Unapata katika familia kuna anota, na nitakufunza mambo ambayo watu ambao katika Biblia walikuwa na anota na ikafikia mpaka vizazi zao. So salvation comes as a service. Niweke in the book of Obadiah chapter number 1. Obadiah chapter number 1 from verses 20. Obadiah chapter number 1 from verses 20. Kundi la Waisraeli walioko uhamishoni Kanani watarudi na kumiliki nchi mpaka Sarepta. Walioko uhamishoni Saferadi kutoka Yerusalemu watamiliki miji ya Ngirebu. Verses 21 ndio nataka. Waokoaji watawekwa juu ya mlima Sayuni kutawala milima ya Esau, nao ufalme utakuwa wa Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna waokoaji ambao watawekwa juu ya mlima Sayuni kutawala mlima wa Esau. Kisoma Biblia, mlima wa Esau ulikuwa unafuatwa na some altars. Kuna mambo ilikuwa inawafuata. Lakini hapa Obadia anawaambia waokoaji watawekwa juu ya mlima. Natangaza leo tutaokolewa katika familia zetu katika jina la Yesu. Kuna waokoaji wanawekwa katika ndoa yako. Kuna waokoaji wanawekwa katika familia yenu. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema wakati tumeokolewa, utukufu haitarudi kwa familia, lakini utukufu itamrudia Bwana. Na wakati utukufu imemrudia Bwana, tunapokea baraka katika jina la Yesu. Tunapokea uponyaji katika jina la Yesu. Wale walikuwa tasa kwa sababu ya kifamilia wanaokolewa katika jina la Yesu. Kuna waokoaji wanawekwa juu ya familia yenu katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata kama tumeokoka, tunahitaji tuokolewe, Tunahitaji to be delivered in the name of Jesus. Kwanza inasema the deliverers shall go up upon the Mount Zion. Kwa hivyo we need a deliverer to deliver us. Praise the name of the Lord. So we need a deliverer to deliver us. Now, it is an altar that alters the lives of men. Sikiza hii hata kama hutapata ingine. It is an altar that alters the lives of men. Ni madhabahu ambayo huwa inatawala katika maisha ya mwanadamu. Either iwe madhabahu ya Mungu ama iwe madhabahu ingine. Two altars. Either unatawaliwa na madhabahu ya Mungu ama unatawaliwa na madhabahu ya kwenu. And tunaweza tukakuona hapa tudhani ya kwamba, and we think ya kwamba hii madhabahu ndio inakutawala, it alters your life. Lakini haya madhabahu haikufanyii kazi, lakini madhabahu ya kwenu ndio inakufanyia kazi. Leo tunabadilisha hii madhabahu ya hapa ndio tutainua na tutaweza kubadilishiwa madhabahu yeyote katika jina la Yesu. Ni lazima tupigane vita, hata kama ni kwa ngumi ama kwa namna gani. We have to fight battles now and we must be serious with our battles. Jina la Bwana litukuzwe. Tusichukulie mambo kawaida. Now, altar, it is a key that opens the spiritual realm. An altar, it is a key that opens the door, the spiritual, ama the spiritual realm. Hiyo madhabahu ni funguo ambayo huwa inafungua maisha ya watu. Now, when Noah, wakati Noah aliweza kubuild an ark, I want us to tuweke in the book of Genesis chapter number 8. Genesis chapter number 8 from verses 20. Genesis 8:20. Kisha Noah akamjengea Bwana nini? Sasa Noah anajenga madhabahu. Alikuwa amejenga Sabina na wakafaulu, wakakuwa sawa. Now baada ya hii ya Bwana kuwaokoa, baada ya hii kisha Noah akamjengea Bwana madhabahu, akachukua baadhi ya wale wanyama, na nikakwambia an altar without a sacrifice, it can't work for you. Madhabahu bila dhabihu haiwezi ikakufanyia kazi. Na tusidanganywe ya kwamba kanisani tunakuja kutoa. Hapana, kama hautoi dhabihu hata kwa hii madhabahu haitakufanyia kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Nao Noah akamjengea Bwana madhabahu, akaona sio kujenga tu, kwa sababu hauwezi ukamjengea Bwana madhabahu alafu utoke pale. Kwa hivyo Noah ni kubomoa, alibomoa ile madhabahu ilikuwa inawamaliza, akareplace an altar ingine. Akasema akachukua baadhi ya wale wanyama wote wasio nini na ndege wasio nini, akatoa sadaka ya nini? Ya kuteketezwa juu ya ile madhabahu. Jina la Bwana litukuzwe. Wengine tunahitaji kwenda mpaka kwetu, ile madhabahu ambayo inatutenea ya ushetani, twende na sadaka, tulete sadaka hapa ya kuteketezwa, tubomoe ile madhabahu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Noah, he built an altar to the Lord. Na hakuna mtu anaweza akakujengea madhabahu. You have to build an altar for yourself. Jina la Bwana litukuzwe. And that is why unaona muna service an altar ambayo ilijengwa na guka yenu kwenu. It is ni altar ya kishetani ambayo iko kwenu na ilijengwa na maybe na shosho yenu na uka. Sasa mnatolea dhabihu hiyo madhabahu, and that is why hatuwezi tukaendelea. Ni lazima to break that an altar. Na kila nyumba ama every family it has an evil altar. Hata kama umeokoka na unaongea na ndimi namna gani? Ito amara ni rogoco. Hata kama unaongea na ndimi, hata kama unafanya, every family iko na altar ambayo inapigana. Now Noah built an altar and took of every ceremonial clean and of every clean bird and offered a burnt offerings on the altar.
Now, wacha tuone wakati amefanya hivyo, ameleta sacrifice na amejengea Bwana madhabahu. The altar ama madhabahu haikunyamaza, ilianza kunena. Ikasema namna gani? 21. Bwana akasikia harufu gani? Nataka tupelekane vizuri. Bwana akasikia harufu nzuri ya kufanya nini? Ya kupendeza. Kwa hivyo unless utoe a sacrifice kwa madhabahu yako, ile madhabahu ya kwenu haitabomoka hata tufanye namna gani. Lakini ni lazima tukuje na a sacrifice. Na sikwambii hivi, pastor hayuko leo, kwa hivyo leo tunaongea. Charles, leo tunaongea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii sacrifice wakati Noah ameitoa na ametoa mnyama ambayo hana najisi, ako safi, ako sawa. Nakumbuka Mungu alikuwa amesema atakuwa anamaliza nchi na maji, atakuwa na moto, kila kitu. Alikuwa amekasirika. Kwa hivyo there was an altar ambayo ilikuwa ni ya kuua hiyo nchi. Jina la Bwana litukuzwe. Naye Noah akajua kuna madhabahu ambayo inanena. Sasa nitabadilisha hii madhabahu na madhabahu ya Bwana. Akatoa sadaka ya kuteketezwa, akaleta kwa madhabahu ile alikuwa amejenga. Jina la Bwana litukuzwe. Akasema hivi, Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza, naye akasema moyoni mwake, hakuambia mtu. Nataka usikize uone what God does. Mungu hakuambia mtu yeyote, lakini alisema moyoni mwake, kamwe sitaimaliza ardhi tena kwa sababu ya mwanadamu. Hata ingawaje kila mwelekeo wa moyo wake ni baya tangu ujana, kamwe sitaangamiza tena viumbe hivi vyote kama nilivyofanya. Kuna mambo Bwana ataregret alikuwa amefanya kwa familia yenu. Kuna mambo Bwana ataregret kwa sababu ile madhabahu yenu ilikuwa na nguvu, lakini wakati tutabadilisha ile madhabahu, Bwana atasema moyoni mwake tutafaulu katika jina la Yesu. Bwana atasema moyoni mwake tutafaidika katika jina la Yesu. Bwana atasema moyoni mwake ndoa zetu zitakuwa sawa. Bwana atasema moyoni mwake biashara hatutaweka dogo dogo, tutaweka biashara kubwa katika jina la Yesu. Lakini ni wakati tutabomoa ile madhabahu na tumjengee Bwana madhabahu na tukuje na sadaka za kuteketezwa. Hey, jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo akasema hata kama walikuwa wamefanya dhambi hata wamaliza. Leo kuna dhambi tunasamehewa katika jina la Yesu. Kuna dhambi zilinenwa ama kuna dhambi zilifanywa na wazazi wetu wanyona, lakini leo Bwana atanena na moyo wake na aseme sitakumaliza tena. Ugonjwa huo nitamaliza, hiyo hasara nitamaliza, hiyo ndoa nitaijenga. Jina la Bwana litukuzwe. Leo kuna mambo tunabadilishiwa. Kwa hivyo Noah, the Lord smelled. Kwa hivyo Noah hakuambia Mungu asikize. Ni nani alisikiza harufu? Ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hakudemand, Noah hakudemand ya kwamba hii madhabahu ama hakudemand hii sadaka iweze kumtetea. Lakini shida yetu ni wakati tunapomtolea Bwana sadaka, tunataka Bwana anene na sisi. Wakati mwingine hata nena na wewe, lakini atakuondolea magonjwa kabisa. Hata nena na wewe, lakini hutaenda hasara katika biashara yako. Hata nena na wewe, lakini ulikuwa tasa, utaanza kupata watoto. That is what God does. Verses 22. Kwa muda dunia idumapo, huyu ni Mungu anasema sasa. Ameanza kuongea kwa nini? Kwa sababu ya ile sadaka imetolewa kwa madhabahu. Kwa muda dunia idumapo, wakati wa kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wa joto, wakati wa kiangazi na wa masika, mchana au usiku, kamwe havitakoma. Praise the name of the Lord. Now, hapa alikuwa anamaanisha hakuna mchana ama mchana haitapata, hakuna siku zitaisha, zitakuwa zinapatana na zingine. Leo tunatangaza hakuna hasara katika familia zetu, hakuna hasara katika ndoa zetu, Kwa sababu ya nini? Kuna kitu tunajengea Bwana, kuna vitu tutamjengea Bwana na yeye atatuinua tena. Jina la Bwana litukuzwe. Inaweza kuwa haipendezi lakini iko hivi. Now, to raise an altar without a sacrifice is an image. An altar without a sacrifice is an image. Kama Noa angejenga madhabahu alafu akose kuleta dhabihu, akose kuleta ile sadaka. Nilikuwa niende mambo ya generational patterns, lakini sasa wacha tuangalie hii kidogo. Noa angejenga madhabahu alafu aiache tu pale, it remains an image. And that is what we have done. Tumejenga madhabahu lakini tumeiacha as an image, haitunenei. Kwa sababu ya nini? We are not sacrificing for the altar. Now it is possible for men to sacrifice without an altar. Nipate vizuri. It is possible for men to sacrifice without an altar, but it is impossible for an altar to survive without a sacrifice. Haya, iko hivyo. Ile madhabahu ya kwenu ambayo imejengwa kwenu, na nataka tuongee mambo ya generational altar sana. Ile madhabahu ya kwenu ambayo inanenaga juu ya maisha yako, kuna mtu huwa anaiservice. Praise the name of the Lord. That is why unaonaga waganga kuna mahali wanaendaga ndio waweze kuservice ile madhabahu ya kwao. Jina la Bwana litukuzwe. That is why unapataga kuna waganga, kuna ile siku ambayo wamepangiwa ya kwenda kuongeza nguvu, na ikiisha nguvu haiwezi ikafanya chochote, lakini inafaa ichochewe, iongezewe nguvu, kwa sababu ni madhabahu ya uganga. Ikiisha nguvu tu hivyo inaisha. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni lazima aende kwa mkubwa wake yule alimpea ile madhabahu, ndio aweze kufanya vile anafanya, ndio hiyo madhabahu iweze kufanya kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Yeyote ambayo ana service madhabahu ya uganga katika familia zetu, tunaiteketeza leo katika jina la Yesu. Yeyote anaenda kwa waganga kuservice ya kwamba tumbo za wamama zetu zitakuwa tasa, leo tunaisacrifice katika jina la Yesu, na tutabomoa hiyo madhabahu in the name of Jesus. Jina la Bwana litukuzwe. Hatutakuwa tunasema mambo ni kawaida kila wakati. Now sikiza hii, nimekwambia it is possible you give a not a serve, you give a sacrifice without an altar. Abel gave the first sacrifice without an altar. Abel ni yeye alikuwa wa kwanza kutoa a sacrifice without an altar. Na wakati Mungu aligundua ya kwamba hii sacrifice haina altar, ndio wakaambiana na Kaini, sasa kila mtu alete sadaka yake. Na wakati Mungu aliingilia akajenga madhabahu pale, wakaleta zile sadaka pale, wakaweza kubarikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Tunatangaza leo utambue madhabahu yako ni gani na uanze kuifanyia kazi katika jina la Yesu. Exodus chapter number 34. Exodus chapter number 34 from verses 20. Exodus 34 verses 12, not 20, 12. Verses 12. Uwe mwangalifu. Mungu anaambia wana wa Israeli na Musa hapa. Anawaambia, wacha tuanze verses 11. Tii yale ninayokuamuru leo. Tazama na wafukuza mbele ya Waamori, Wakanani, Wahiti. Sasa Mungu anawaambia, tazama leo nimewapigania vita. Leo kuna jambo nimewafanyia. Nimewatoa kwa Waamori, Wakanani, Wahiti, Waperizi, hao wote. Sasa verse 12 anawaambia hivi, basi uwe mwangalifu usifanye agano na wale wanaokaa katika nchi ile unayoenda. Kwa hivyo sasa ile nchi walikuwa wanaenda kulikuwa na miungu yao.
Na sasa wanaambiwa mkienda pale usifanye agano yoyote. Don't make a covenant ile unayoenda, la sivyo watakuwa mtego katikati yako. Verses 13. Bomoa nini? Underline the word. Anawaambiwa wakati utaenda pale, bomoa madhabahu zao, fuja mawe yao ya kuabudia. Jina la Bwana litukuzwe. Na ukatekate nguzo zao za Ashera. Leo tutakatakata nguzo za Ashera za familia zetu katika jina la Yesu. Leo tutabomoa madhabahu za maguka zetu katika jina la Yesu. So wana wa Israeli wanaambiwa wakifika pale, jambo la kwanza wabomoe madhabahu zao. Kwa hivyo hii wanaambiwa wabomoe sio madhabahu mzuri. Hii ni madhabahu ambayo haikuwa sawa. And that is why they were warned. Mkifika pale mbomoe madhabahu ya kuabudia na ukatakate nguzo zao za Ashera. Verses 14. Usiabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni wivu ni Mungu mwenye wivu. Verses 15, tuone hiyo. Uwe mwangalifu, sikiza, usifanye agano na wale watu wanaoishi katika hiyo nchi, kwa maana wakati wanapojifanyia ukahaba kwa miungu yao ya kuwatolea kafara. Kwa hivyo unaona in every family ama in every area kuna miungu ambayo ni ya kiafamilia na huwa inatolewa kafara. Anaambiwa kwa maana wakati, uwe mwangalifu usifanye agano na wale watu wanaoishi katika nchi, kwa maana wakati wanapojifanyia ukahaba kwa miungu yao ya kuwatolea kafara, watakualika nani? Watakualika wewe, utakula sadaka za mataabiko yao. Kuna wengine tunakula mataabiko ya wale watu ambao walikufa kwa sababu waliweka an altar in our family, and unless tubomoe, hata wewe hauendi mbali. Jina la Bwana litukuzwe. Ile altar ndio itaongea juu ya maisha yako, lakini kwa sababu tumegundua leo ni lazima tuna madhabahu tunabomoa katika jina la Yesu. Leo ni lazima tubomoe. Verse 16. Unapowachagua baadhi ya binti ya kuwa wake wa wana wenu na binti wao hao wakajifanyia ukahaba na miungu yao, wataongoza wana wenu kufanya nini? Imeanza kuwa a generational altar ambayo ni madhabahu. Anawaambia unapowachagua baadhi ya binti zao kuwa wake zao. Kwa hivyo walikuwa wanaoa wale na madhabahu yao, sasa wanaileta kwa familia yao, ukahaba kwa miungu yao, watawaongoza wana wenu kufanya hivyo. Sisi ndio tutafika mwisho, watoto wetu hawatataabika katika jina la Yesu. Sisi ndio tutapigania familia zetu katika jina la Yesu. Binti zetu na watoto wetu hawataagamia, watapata tumebomoa madhabahu yote ambayo inaongea juu ya familia yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Wale ambao wataoa wasichana wetu watapata tumeshapigana vita. Wale ambao wataolewa na vijana wetu watapata tumepigana vita katika jina la Yesu. And that is why I'm ready to give a sacrifice. Niweze kubomoa ile madhabahu katika jina la Yesu. Verses 17. Ujumbe ni mrefu lakini usijifanyie sanamu za kusubu. You shall not make yourselves no more than God. Sasa nimefika kwa ujumbe wangu. Now, generational altars, it is divided into three parts ambazo sasa nataka sasa kukuletea. Number one, we call them household gods. Household gods. Hii ni miungu ambayo inakuaga kwa kila familia, either capital G or small g. Kila familia iko na kamiungu yake. Genesis chapter number 31. Hold on that, pia tutarudi hapo. Genesis chapter number 31. Sasa wale hawakuwa ya kwanza ya generational patterns. Sasa hiyo sijui tuta. Genesis chapter number 31 from verses 19. Laban Wacha tuanze 18 na hapa tuangalie, wacha kuandika kwanza, tuangalie. Naye akawaswaga wanyama wote mbele yake pamoja na vita vyote na vitu vyote vilivyokuwa amechuma huko Padaramu kwenda kwa baba yake Isaka. Sasa Jacob tunajua kwamba alifanya 14 years kazi. Na sasa hapa anatoka kule anaenda sasa verses 19. Sasa wamechukua bibi zake anaenda. Laban alipokuwa amekwenda kukata kondoo wake manyoya, Raheli Rachel ambaye alikuwa wanaenda na Yakobo, Raheli aliiba miungu ya nyumba ya baba yake. Woi. Na Bwana litukuzwe. Wakati Laban sasa Rachel aligoja Laban aende akaangalie kondoo zake, na ni kuondoka wanaondoka na Yakobo. Alienda kwa sababu katika familia yao kulikuwa na miungu ilikuwa inaongea, akaiba. Na Biblia inasema he stole her father's household god. Akachukua ile miungu ilikuwa katika familia yao akaenda nayo kwa Yakobo. And that is why wakati walienda hangepata watoto, kwa sababu miungu ya kwao ilikuwa inaongea. Ui, jina la Bwana litukuzwe. So Laban alipokuwa amekwenda kukata kondoo wake manyoa, Raheli aliiba miungu ya nyumba ya baba yake. Verses 20. Zaidi ya hayo, Yakobo alimdanganya Labani Mwaramu kwa kuwa kumwambia kwamba anakimbia. Na Labani na yeye alijua ya kwamba kuna miungu imechukuliwa. Na hapa sasa ndio tulienda kwa generational patterns, tukaona ya kwamba mke wa hawa wake wa Yakobo wote walikuwa tasa, kwa sababu kuna miungu ilikuwa inaongea. Ni miungu gani ambayo iko katika familia yenu? Na ni lazima tuangalie hiyo miungu ndio inanena mpaka si. Na wengine hata tumeziiba. We have stolen those house gods God, na ziko kwa manyumba zetu. Leo tunazitoa na tunazitupa katika jina la Yesu. Hiyo miungu ambayo tumejiwekea na tunasema tumeokoka, tutazibomoa katika jina la Yesu. Ndio inafanya hata kanisa tusiendelee. Tukienda kuinuka tunaenda. Kuna wengine tumeiba miungu ya kwenu, tunazirudisha by fire by thunder katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Kama Rachel aliziiba, na je wewe? Na hujaandikwa kwa Biblia. Praise the name of the Lord. Rachel aliziiba na hakuambia baba yake, na hata Laban hakuambia baba ya his father in law ya kwamba anapotea. So walijibebea ile miungu. So wengine tulichukua miungu kutoka kwa familia zetu mpaka Nairobi, hiyo miungu inatufuata. And that is why tunafuatwa na laana hata wakati tuko Nairobi. Inua mkono wako juu. Jina la Bwana litukuzwe. So number one generation altars, we call them household gods. Kwetu kuna wakati shosho alikufa, alipasa some, I think 2014. 2014 or so. Wakati alikufa tulikuwa tuna tumabo hivi hivi. So I don't know what I went to did. Nikaenda kuangalia kwa bedrooms zao tukiwa na watu wengine. Kuna saduku tulipata Charles iko na vitu. Unajua shosho yangu ni yule wa zamani. Na sasa huwezi mwambia asiwe na miungu yao. Kuna saduku tulipata ambayo ilikuwa na tuvitu. Kingine unaona kama kanakaa samaki, kingine unaona kanakaa hivi. It is a household gods. Na kama hautatabua mpaka wa leo, those household gods itakufanyia kazi na itakumaliza. Leo tunabomoa household gods in the name of Jesus. Leo tunabomoa miungu ya kwetu katika jina la Yesu. Na sasa wale wameoa wako na kazi, kwa sababu unabomoa mara ngapi? Goodness. So those who are married, pengine hujui kama your wife aliiba na akakuja nayo. Hakukwambia. Si unaona Rachel alichukua na hata hakuambia baba yake ama nani, walienda nayo. So wanakuwa tasa, haulizi, hajui ni nini. Kumbe ni makosa ya bibi, aliiba.
Miungu ya baba yao. Naomba Bwana atufichulie yeyote ako na miungu ya kwao katika familia zetu katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. So household gods. Judges chapter number 6 from verses 26. Judges chapter number 6 from verses 26. Twende verses 25. Usiku ule ule Bwana akamwambia, anaambia Gideoni, mchukue ng'ombe dume wa baba yao, yani yule wa pili mwenye miaka 7, na ubomoe ile madhabahu ama miungu ya Baali aliyo nayo baba yani. Tunasikizana? Gideoni anaambiwa usiku ule ule Bwana akamwambia, naomba tukitoka hapa Bwana atunenee hahali miungu ya Baali iko, tuweze kuitoa katika jina la Yesu, na tujengee Bwana madhabahu ambayo iko na nguvu. Jina la Bwana litukuzwe. So Gideoni anaambiwa usiku ule Bwana akamwambia mchukue ng'ombe dume. So in every altar hauwezi ukatoa sacrifice hivyo, hapana. There must be instructions. Na ndio nataka Bwana akupee instructions ya vile utabomoa hayo madhabahu. So Mungu anapea Gideon instructions ya vile atabomoa madhabahu ya baba yake. So hauwezi ukachukua tu miungu useme umebomoa, itakumaliza. So Gideon anaambiwa chukua dume wa baba yako, yani yule wa pili mwenye miaka 7, na ubomoe ile madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Kwa hivyo sio madhabahu ya, sio miungu ya Gideoni. It is a household god ambayo ilikuwa kwa Gideoni, na uikatakate ile Ashera iliyo karibu na wewe. Leo tunakatakata miungu yote katika jina la Yesu. Verses 26. Baada ya kukatakata, kisha mjengee Bwana madhabahu Mungu wako. Kisha mjengee Bwana Mungu wako madhabahu halisi. Kama makire ni ũhoro ũyũ. Mjengee Bwana madhabahu halisi kwa taratibu zake, instructions. Anapewa instructions juu ya huu mwamba kwa kutumia kuni za hizo nguzo za Ashera. Kumbuka, ona venye anaambiwa ulioikatakata, mtoe sadaka huyo dume wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa. An altar without a sacrifice haiwezi ikakufanyia kazi. And build an altar to the Lord your God on top of this mountain. So anabomoa miungu ya baba yao. Naomba leo ufichue na ugundue, na Mungu atusaidie, hata kama hakuongeleshagi, tuambie tukuombee. Na mimi nikiwa wa kwanza pastor aniombee, kwa sababu Mungu kuniongelesha pengine nguvu ni sijui namna gani, lakini atatusaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Kama atapitia kwa ndoto akuongeleshe, na ukuja uambie pastor amekuongelesha. Akipitia kwa ndoto apitie huko, akipitia kwa mtu apitie huko. Naomba tugundue miungu ile ambayo ni ya familia yetu na inanena juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Kisha mjengee Bwana wako madhabahu. Twende verses 27. Basi Gideoni akawachukua watumishi wake 10 na kufanya kama Bwana alivyofanya nini? Alivyomwambia. Lakini kwa kuwa aliwaogopa jamaa yake na watu wa mji, akafanya haya usiku baada ya mchana. Hata kama utaogopa mchana, enda ufanye usiku, bora ubomo. Ukiwaogopa ni sawa, unaweza waogopa. Lakini Gideon alifanya hivi usiku kwa sababu aliwaogopa. Hata kama tutaogopa, ni lazima tubomoe miungu katika jina la Yesu. Household gods. That is number one. Number two, when we talk of generational altars, we are talking of curses. Curses. When we are talking of curses. Generational altars. Tunaongea kuhusu household gods na a curse kwa Kiswahili ni laana. Kuna wengine wetu hapa tumefuatwa na laana. Sio household gods, lakini ni laana ambayo inatufuata kutoka kwa familia mpaka saa hii. In the book of Genesis chapter number 9 verses 24. Genesis chapter number 9 from verses 24. Noah aliporefuka kutoka kwenye mfinyo wake na kujua lile ambalo mwanawe mdogo kuliko wote aliyokuwa ametenda. Naomba tuanze verses 22. 22. Hamu baba wa Kanani akauona uchi wa baba yake na kuwaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Huyu ni Hamu, baba yake alikuwa mgonjwa, ameona uchi wa baba yake, na badala ya kwenda kuficha uchi wa baba yake, this, nataka nikuonyeshe how a curse can ruin our lives. Ameenda nje, amewaelezea ndugu zake wawili waliokuwa nje. Verses 23. Lakini Shemu na Yafethi, lakini alikuwa na ndugu wawili, hawa wanaitwa Shemu na Yafethi, wakachukua nguo wakaitanda mabegani mwao wote wawili, kisha wakaenda kinyume nyume, wakafunika uchi wa baba yao, nyuso zao zili. Sasa walienda kifudifudi nyuma Charles, wanaenda hivi wakiwa wamebeba nini, na huyu ndugu yake amewaita waone uchi, lakini hawa wawili wakaona hatutafanya hivyo, wakachukua kitambaa wakaenda wakafunika uchi wa baba yao, nyuso zao zilielekea upande mwingine ili wasione uchi wa baba yao. Verses 24. Noa alipoerefuka kutoka kwenye mfinyo wake, lakini huyu alikuwa wanawaita, alikuwa amele. So wakati mfinyo imeisha wake na kujua ile ambalo mwanawe mdogo kuliko wote, huyu alikuwa ameelewa ni huyu baba yao, mwanawe mdogo kuliko wote aliyokuwa amemtendea, na amejua watoto wake wamemtendea nini. Verses 25. Akasema alaaniwe Kanani, atakuwa mtumwa wa chini sana kuliko watumwa wote wa ndugu zake. Naomba kama kuna laana tulilaaniwa na wazazi wetu, leo tutabadilisha katika jina la Yesu. Kama kuna dhambi tulifanya tukalaaniwa, leo tutasamehewa katika jina la Yesu. So he said, cursed be Canaan. Curse is not our portion in Jesus' name. Sisi hatutalaaniwa, na kama tulilaaniwa, kwa sababu wazazi wengine ni dhambi za wazazi, ni laana inatusumbua, sio mambo mingi. Na ni vizuri ujisuguze kama umelaaniwa na wazazi. It is a generational altar. Cursed be Canaan, the son of Ham, a servant of the servant, he shall to be his brother. Akawaambia atakuwa mtumwa wa ndugu zake. Wengine wetu tunatumikia madugu zetu hapa, hatuwezi tukapata chochote, ni kwa sababu tulilaaniwa. Leo tutaanza kujitumikia katika jina la Yesu. Kama kuna laana ambayo ni ya kifamilia, tutaibomoa katika jina la Yesu. Pia akasema abarikiwe Bwana. Sasa anabariki watu wengine. Mungu wa Shemu Kanani na awe mtumwa wa Shemu. He also said, blessed be the Lord, the God of Shem, and let Canaan be his servant. Verses 27. Mungu na panue mipaka ya Yafethi, wale ambao walifanya nini? So two things. Ayapanue mipaka ya Yafethi na aishi katika mahema ya Shemu, na Kanani awe mtumwa wake. Bado anarudia, Kanani awe mtumwa wake. May God enlarge the land of Japheth and let him dwell in the tenants of Shem, and let Canaan be his servant. Sasa baada ya gharika, Noa aliishi miaka 350. Hata baada ya kulaani huyo mtoto akaishi 350 years. Kuna watu tumelaaniwa na wazazi wetu wako hai, na tumelaaniwa na wanaendelea kuishi, na bado tunateseka kwa sababu ya hiyo laana. Leo tutabomoa hiyo laana katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Na 3, ile ambayo tulikuwa tunaongea, tumeongea kuhusu household gods and a curse. Na hapo tu kwa curse, tunaweza tukaongea curse iko na ama laana iko na a lot of ways. Ni njia mingi sana ambayo laana huwa inakuja. There is spoken words by third parties, e.g. teacher. Wengine walilaaniwa na walimu, hata sio wazazi. Wengine walilaaniwa na walimu, wengine wakalaaniwa na brothers, even wale ambao tumezaliwa nao, they cursed us. Lakini leo tukiwa katika haya madhabahu tunabomoa hizo laana katika jina la Yesu. Number 3, that is why we talk of generational patterns. Generational patterns ambayo ni dwell nayo sana siku ya hiyo Sunday ingine. And we say that a pattern is a repeated sequence. Ni kitu ambayo huwa inajirudia mara kwa mara. Let us read in the book of Exodus chapter number 20 verses 4. Exodus chapter number 20 from verses 4. Exodus, not Exodus. Genesis 26 verses 7. Genesis 26 from verses 7. So what breaks and pray you will, so that the spirit will not fall on. Vile tunafaa kufanya when we are talking of generational patterns ni kuomba na kubreak ile kitu ambayo ilifuata wazazi wako isikufuate. Na tukaweza kuona that kulikuwa na pattern ya Abraham marrying a beautiful wife. Tukaona ya kwamba Abraham lied about his wife Sarah, ambayo tunasoma hapa Genesis 26 from verse 7. Watu wawili, watu wa mahali pale walimuuliza habari za mke wake Sarah, akasema huyu ni dada yake. Sasa Abraham amedanganya mambo ya dada yake kwa sababu aliogopa kusema huyu ni mke wangu, akifikiri watu wa mahali pale wataweza kumuua kwa sababu ya Rebeka, kwa kuwa alikuwa mtu mzuri. Now there is a pattern kwa nyumba ya Ibrahimu ya kwamba wote wanadanganya juu ya mabibi zao. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa amedanganya Isaka pia amedanganya, ambaye ni mtoto wa Ibrahimu, amedanganya bado kuhusu Genesis chapter number 12 verses 13. Bado yeye amedanganya na ni mtoto wa Ibrahimu. Vile baba yake alifanya, bado na yeye anarudia. Sema wewe ni dada yangu. Verses, wacha tuanze verses 12. Wakati wa Misri watakapokuona watasema huyu ni mke wake, ndipo wataniua. Sasa huyu ni Isaka, lakini wewe watakuacha hai. Verses 13. Sema wewe ni dada yangu ili nitendewe wema kwa ajili yako, na maisha yangu yatahifadhiwa kwa sababu yako. So Isaac copied his father. Kuna mambo ambayo yanatufuata ambayo it is a pattern ambayo ni ya familia zetu. Kuna ugonjwa katika familia iliua mzazi wako, wewe inakufuata. So hata watoto wako haina budi, kama hatutaikata itaua watoto wako. Jina la Bwana litukuzwe. That is why kuna ugonjwa ukienda kwa hospitali kama diabetes, azere huwa unaulizwa kwa familia yenu, is there a sequence ama kuna mtu ambaye ako na hii ugonjwa ya diabetes? Oh, wakati daktari amekuuliza hivyo unagundua shosho yangu, guka yangu ako na diabetes. Kwa hivyo sio kupenda kwako, unabeba a pattern ambayo ni ya kwa familia yenu. Kwa hivyo hata watoto wako kama ni diabetes, hata abi akiwa mkubwa itawafuata. Lakini wakati tutaikata, tutakuwa saviors of our families. Leo tunakuwa saviors of our families katika jina la Yesu. Ile magonjwa yaliua wazazi wetu haitatumaliza. Ile magonjwa iliua manyanya zetu haitatumaliza katika jina la Yesu. Generational patterns. Jina la Bwana litukuzwe. Unapata katika familia Hakuna kuoa. Na mkioa mkifikisha mwaka wa 5, ndoa inaharibika. So unapata wakati mmelea watoto miaka 5 mnaachana. Why? Kuna pattern ambayo inaongea kwa familia yenu na haikuachi, inakufuata hata wakati hata uhame Nairobi uende wapi, that pattern inakufuata katika maisha yako. That is why unaona David yeye anapenda wanawake. Solomon ni mtoto wa David, anaoa mabibi wangapi? Praise the name of the Lord. Watoto wa Solomon bado wanaitwa Hemu, wanaenda wanalala na masista zao. It is a pattern. Jina Bwana litukuzwe. Naomba tusimame kwa hiyo ujumbe katika jina la Yesu. Tusimame. Leo tunabomoa madhabahu ambayo inanena juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Ni jambo gani unaona katika familia yenu ambayo hii imekufuata, imefuata watoto wako, imekufuata wewe, inafuata ndoa yako? Unaona kama ni dhambi ulifanya. Sio wewe ulifanya dhambi. Kuna pattern ambayo iko katika familia, na hii pattern inakufuata, inafuata mpaka watoto wako. Na wakati hatutaigundua, number one, you have to know that pattern. Ni lazima ujue hiyo generational altars ambayo inaongea juu ya familia yako. Ni lazima ujue hiyo madhabahu tunaambiwa tubomoe ni madhabahu gani. Ni lazima tujue ni madhabahu gani hiyo inaongea juu ya familia zetu. Naomba tu tuinue mikono yetu, tunyamaze tu, Bwana atuonyeshe. Ninapoita Mrs. Pastor ndio aweze kutuombea hii madhabahu ambayo inanena juu ya familia zetu iweze kukoma. Hii madhabahu tuweze kuibomoa. Hii madhabahu tuweze kuiweka chini na tuinue madhabahu ya Bwana. Naomba tunyamaze tu dakika 5, uangalie ile madhabahu ambayo inanena juu ya maisha yako. Ni madhabahu gani? Ni madhabahu ya kifo ambayo katika familia hakuna kufikisha mwaka fulani. Ni madhabahu ya pombe, watu wenu wote wanamalizwa na pombe. It is an altar ambayo iko katika familia. Ni madhabahu ya watoto hawasomi, wakifika grade fulani wanatoka kwa shule. Ni kwa sababu kuna madhabahu inanena juu ya familia zetu. Ni kwa sababu kuna madhabahu inanena juu ya familia zetu. Naomba uanze kutafakari na kuangalia hayo madhabahu. Uanze kutafakari ni madhabahu gani inanena. Ni madhabahu ya ugonjwa. Unajaribu kupigana na ugonjwa. Unaangalia ugonjwa fulani haitoki kwa familia. Lakini leo Bwana ako na uwezo. Our God is able. Tubomoe haya madhabahu. Tutoe haya miungu ya Ashera katika familia zetu. Ndio Bwana aanze kupigania familia zetu, aanze kupigania watoto wetu na ndoa zetu katika jina la Yesu. So kama umegundua, unaweza ukainua mikono yako juu sasa. Na unaweza ukafungua kinywa chako, mwambie Bwana, pigania familia zetu. Bwana, pigania familia zetu katika jina la Yesu.
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Amini Bwana anaweza kubomoa hiyo madhabahu. Yesu, Baba, kweli Kalia na nikaona madhabahu ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona mama yangu alikufa akipata mtoto. Na wakati mama yangu alikufa akipata mtoto, na sisi wale wasichana ambao tumezaliwa pamoja, tumepitia hiyo njia, tukienda kupata watoto lazima tuingizwe kwa theater. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanaingia pale wakiwa na uchungu. Wengine tunaingia pale tunajiuliza kama tutatoka. Na ninakumbuka siku ya kwanza nikipata Dennis, nilikuwa na uchungu ambayo ilikuwa inanipeleka kwa kaburi. Isipokuwa ni wazazi wa mzee na mchungaji. Mother in law na father in law wakakuja pale Pumwani. Wakati walisikia vile mimi ninataabika, wakainua mikono na walitoka pale wakati walisikia nimetoka theater. Wakainua mikono wakasema ya kwamba huyu hatakufa vile mama yao alikufa akiwazaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hiyo ni madhabahu ya watoto wangu niikatae. Nyabu na Dennis hata akioa, nikatane niseme Dennis akileta mke hatapitia theater. Nyabu akienda kupata watoto mahali ataoleka hatapitia hiyo uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie ni mambo gani hiyo inakufuata katika maisha yenu. Tunajikuta kwetu akina anti wetu wengine wameenda kwa sababu ya kisukari, wengine wameenda kwa sababu ya pressure. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wakati nimeangalia hivyo nikikaa mahali hapa chini, nikasema niko na jambo kwa sababu ya my sister ako hapo nyuma yenu, na yeye amesumbuliwa na pressure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jambo ambayo hiyo maneno ni maneno ya kweli. Si uinue tu mkono uambie Bwana mimi nimekataa. Si uambie Mungu umekataa kulipa madeni ambayo ilipitiwa na wazazi. Hivyo tutikũrĩha mathirĩ ma aciari aitũ. Hatutapitia uchungu kwa sababu wazazi wetu walisikia. Hatutakufa ovyo ovyo kwa vile walikufa ovyo ovyo. Rabashaka raba rabashaka rabakanda. Baba yetu tunaomba utuokoe. Tunakatana na madhabahu ya kwetu, madhabahu ambayo haitutakii mema, madhabahu ambayo inataka sisi Bwana ili tukaweze kupitia yale mambo wazazi wetu walipitia. Oh, rabashanda rabaganda rikatatakata rabashanda. Tumekataa, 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 tumekataa hiyo madhabahu kutufuata. Nĩtwaregana na irumi, nĩtwaregana na magongona marĩa mekirwo nĩ aciari aitũ. Ithuĩ tũtikũrĩha mathirĩ mao. Tumekataa in the mighty name of Jesus. Tumekataa, tumekataa. Tumekataa kulipa madeni, tumekataa kupitia uchungu, tumekataa kupitia magonjwa ambayo wazazi wetu walipitia. Tumeikataa Bwana, tumeikataa, tumeikataa tukiwa katika hii madhabahu. Tumekataa Bwana, tupiganie vita kwa kuwa wewe ni baba yetu. Tupiganie kwa kuwa wewe ni muweza yote. Tupiganie kwa kuwa wewe unaweza. Tupiganie kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tupiganie kwa kuwa wewe ndiye Mungu mwenye vita. Si ni wewe ulipigania wana wa Israeli? Hata sisi Bwana tunakuinulia mikono, tunaomba ukatupigania hizo vita. Tupiganie Elohimu orimasaka ya nderebo zeketeketerebo shakatara makanda. Tupiganie Rabina zeketerima rika ya nderebo shakatara mayanderebo. Bwana, tumekataa, tumekataa, tumekataa. Ithuĩ nĩ twarega, sisi Tumekataa. Sisi tumekataa kupitia nyayo ambayo zilipitiwa na wazazi wetu. Sisi tumekataa. Tumekataa Bwana. Tumekataa kupitia machozi. Tumekataa kulia. Tumekataa. Tumekataa Bwana. Tumekataa, tumekataa, tumekataa. Niĩ nĩndarega, nĩndarega Ngai. Nĩndarega ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Baba, nĩndarega, nĩndarega. Nimekataa maũru, nimeyakataa in the mighty name of Jesus. Ribashandarabaganda rima ya derebo sheketeteribo. Nimeyakataa Bwana, kwa kuwa wewe unaweza. Tupiganie vita Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema. Wewe Ngai monene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai, wewe Ngai monene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai monene ma gũtirĩ Ngai ũngĩ. Ambararia moko maku uge, uga, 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 monene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kama vile tumeambiwa na chairman, tuko na siku ambayo mchungaji ameandaa kwa sababu ya kuvunja hayo madhabahu. Na tumeambiwa hiyo tarehe 5, enda ukuje kama umebeba dhabihu. Wewe ndio unajua madhabahu ya kwenyu vile ilivyo. Ya kwetu nimewaambia. Wewe unajua ni nini hiyo kimekufikisha hapo, hauwezi endelea. Hiyo tarehe 5 tujiandae kukuja na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mchungaji akaweze kutekeleza madhabahu mapya juu ya maisha yetu. Inua mikono yako tumalize. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuinua kwa sababu wewe umefichua hii siri Bwana, ili maisha yetu ikaweze kuendelea. Bwana, kuna madhabahu ilipandwa na wazazi, ingine ilipandwa na kina babu zetu na nyanya zetu, lakini Bwana, neno lako ni la haki, ya kwamba wewe ndiye Mungu unaoweza tuma tukaweze kuendelea tena. Tunakuinulia mikono yetu mchana wa leo, na tunatangaza ya kwamba madhabahu yote ya nyumbani haitatufuata Nairobi. Hatutafuatwa na laana zote za nyumbani Nairobi. Hatutafuatwa na maovu yote ya nyumbani Nairobi. Sisi tumeikataa tukiwa katika hii madhabahu ambayo imeitanishwa na jina lako, na tunakiri ya kwamba jina lako ni ngome imara katika maisha yetu. Kama walitangaza ya kwamba hatutafanikiwa, sisi tumetangaza tumefanikiwa. Kama walisema tutakufa, sisi tumetangaza hatufi. Kama walisema ya kwamba tutakuwa masikini Nairobi, tunatangaza tutakuwa tajiri katika jina la Yesu. Tunakuinua Mfalme. Hata hiyo tarehe 5 tumeiweka wakfu mikononi mwako. Wakati Bwana tutakuja hapa kuleta dhabihu zetu kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu na watoto wetu. Bwana, hiyo siku utaibariki na itabarikiwa na wewe. Asante kwa ajili ya mnenaji. Bwana, tunamkabidhi mikononi mwako.
Endelea na kumpa hekima na maarifa wakati anaandaa mafundisho kama hayo Bwana. Roho wako Bwana akaweze kuendelea kuwa ndani yake. Mubariki Bwana, na tunatakasa hata yeye siku ya leo. Kama kuna madhabahu inayoweza fuata Amos ya nyumbani, tumeikataa. Tumekataa na madhabahu ya kwao, na tunakiri Amos ataendelea na ataendelea na kutangaza injili ya madhabahu, kwa kuwa wewe ni Mungu unaoweza yote. Uinuliwe Baba yetu na utukuke. Katika jina safi la Yesu tunaomba na hata tunashukuru. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Pigia waimbaji makofi mazuri. Tunaweza keti kwenye viti zetu za baraka.